Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Wanachama wa chama cha walimu mkoa wa Katavi wamepaza sauti zao mapema leo hii kufuatia kitendo cha viongozi wa chama hicho taifa kukiuka misingi ya katiba ya chama hicho kwa kuwafukuza wanachama wapatao 20. Waliofukuzwa wanachama ni pamoja na naibu katibu mkuu wa chama hicho cha walimu taifa na mwakilishi wa walimu vijana taifa na mwakilishi wa walimu wanawake taifa, ikiwa ni pamoja na kaimu mweka hazina wa chama hicho taifa, na wengine ni pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji wa taifa kutoka mikoani. Wakizungumza na waandishi wa habari mapema leo hii, walikuwa na haya.
Mwalimu Heri Leonard Peter, niko mkoa wa Katavi, ni mwanachama wa Chama cha Walimu Tanzania. Natokeza mbele ya vyombo vya habari kwa niaba ya walimu wa mkoa wa Katavi juu ya sakata la wajumbe wa kamati tendaji ya taifa kufukuzwa wanachama. Kitendo kilichofanywa na Baraza la Taifa la Chama cha Walimu Tanzania ni kinyume cha katiba. Kwa hiyo kimekiuka katiba ya Chama cha Walimu Tanzania toleo la 6 ya mwaka 2014. Kwa sisi walimu wa Katavi kwa pamoja tunakemea na kupinga vikali kitendo hicho, na kwamba uvunjaji wa katiba unapaswa wao wale waliowafukuza wanachama hawana hiyo mamlaka. Kwa hiyo walipaswa wao ndio washitakiwe kwa kosa la kuvunja katiba ya Chama cha Walimu Tanzania kwa makusudi, na wakijua fika kwamba kwa kufanya hivyo ni kosa.
Naitwa Mwalimu Adam Damson Kafuku, ni mwalimu kutoka mkoa wa Katavi. Nimesimama hapa mbele ya vyombo vya habari kulaani na kupinga kitendo kilichofanywa na viongozi wa Baraza la Taifa kuwafukuza viongozi wetu ambao tuliwachagua sisi kutoka kwenye mamlaka ya mkoa, hasa hawa viongozi wetu ambao tunawaita CWT, wawakilishi wa mkutano mkuu taifa. Kitendo ambacho wamekifanya Baraza la Taifa la kuwafukuza ni kinyume cha katiba yetu ya Chama cha Walimu. Na kwa msingi huo wale watu walivyokuwa wakihoji matumizi halali ya fedha zetu ambazo zinatokana na 2% na mapato mengine yanatokanayo na vyanzo vyetu mbalimbali ikiwa ni yale majengo ya vitega uchumi na vitu vingine. Kwa hiyo walipokwenda kujaribu kuhoji uhalali wa matumizi yale, hawa viongozi wa kitaifa wakaona kwamba ule ni mwiba. Kwa hiyo wakaamua kutengeneza figisu ya kuwafukuza pasipo kufata taratibu za kikatiba, kwa sababu katiba iko wazi. Ndugu mwandishi, katiba iko wazi ya utaratibu wa kumuondoa wanachama au kumfukuza mtu uongozi anapokuwa amekiuka. Lakini wao viongozi wa taifa ndio wamekiuka katiba. Na wamekiuka kwa sababu gani? Wameona kwamba watu wanapohoji matumizi yao halali ya fedha zao kutokana na 2% na vyanzo vingine, wao wameona kwamba hiki kitendo ni sumu kwao. Kwa hiyo wakaona ni vyema wafukuze ili wajipatie uhalali wa kuendelea kula hizo fedha na kuzitafuna pasipo taratibu. Kwa hiyo tumesimama kwa kweli sisi kama walimu tunalaani vikali kitendo kama hicho. Unajua fedha zetu zimekuwa ni fedha ambazo ni kama shamba la bibi. Hawa viongozi wa taifa wamekuwa wanatafuna tu fedha, kila mara wanatafuna fedha. Na hapo jitokeza mtu kuhoji, hasa sisi tunapowatuma kama hawa viongozi wetu, wao wanaona kwamba hawa watu ni shida kwao. Kwa hiyo wanatengeneza figisu ya kuwaondoa, wabaki na wale watu wanaona kwamba hawa ni kama mabongolala. Wanapoamua kufanya vitu vyao, wanakula tu fedha ovyo ovyo, wanatafuna. Hatutaki kitendo hicho. Nimesimama hapa, tunaomba mamlaka husika ikiwemo kama Mheshimiwa Rais, Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakuomba mama uingilie sakata hili. Fedha zetu zinaliwa na hawa viongozi wa taifa. Hawa viongozi waliofukuzwa hawana dosari yoyote. Ni sisi tumewatuma wakahoji hayo matumizi ya hizo fedha ambazo zinatumika bila kufuata msingi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Tadeus Joseph Michael, natoka mkoa wa Katavi. Mimi ni mwalimu na ni mwanachama hai wa Chama cha Walimu Tanzania. Katika chama chetu cha walimu tunaongozwa na katiba yetu ambayo inafuatwa na utaratibu wake unaeleweka. Lakini uvunjwaji wa katiba hii uliofanyika kuwaondoa hawa viongozi wetu, sisi hatukukubaliana nayo. Bado tunatambua kiongozi wetu ni Kuti Innocent Ngulisi ambaye tunatambua uongozi wake mpaka sasa. Lakini kutokana na hii inaonyesha kwamba kuleta utofauti kati ya walimu na chama kulingana na 2% tunazokatwa. Sasa walimu wanakosa imani na chama chao. Nyufa imeanza kuonekana. Hii nyufa sio ndogo, ni kubwa. Sasa tulikuwa tunaomba viongozi wetu warudishwe kwenye nyadhifa zao ili utaratibu mwingine uweze kufuatwa.
Zaidi ya hayo, ndugu mwandishi, endapo viongozi hawatarudishwa kwa mujibu wa katiba, Sisi tutajiondoa ili chama kibaki na viongozi, tuone watasimama wapi, maana miguu yao ni sisi huku wanachama, wao hawana wanachama, sisi ndio wanachama tulioko. Kwa hiyo wasipowarudisha hao viongozi kwa mujibu wa katiba, sisi wote tutajiondoa, mkoa mzima na wengine wanaoliona hili kwamba ni tatizo, tunajiondoa. Vyama viko vingi, tunaenda kujiunga na chama kingine, wabaki wewe peke yao, wawe na chama chao cha peke yao.
Nikiripoti matukio kutoka mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa PBTV.
PBTV ni yetu sote.